Anajua kwamba ili tuweze kusimama dhidi ya yule nguvu, dhidi ya nguvu zake, dhidi ya hila zote, dhidi ya upagani, dhidi ya homosexual, dhidi ya mabaya yote ambayo tunaona ndani ya uso wa dunia. Anajua kwamba tukiomba tutashinda, tukiomba tutasimamishwa, tukiomba tutaimarishwa. Anajua kwamba tukiomba tutasimama katika maandiko matakatifu, na anahakikisha kwamba hatupati nafasi ya kuomba. Anakuambia umechoka, utaomba kesho asubuhi, utaomba baadaye, kwa sababu umechoka saizi, angalia umechelewa kwenda kazini. Kwa hiyo anajaribu, kwa sababu anafahamu kadri unavyozidi kupuuzia kuomba ndivyo ambavyo unavyozidi kuwa mdhaifu na mdhaifu na mdhaifu wakati wote. Nguvu ya kiroho, silaha ya pekee kwa Mkristo yule ambaye anaishi katika dunia hii ya Babiloni, katika Ubabiloni wa kiroho, katika Babel ya kiroho, yule ambaye anatamani kuwa mlisi wa uzima wa milele, yule ambaye anatamani kutunza maisha yake ya kiroho, yule ambaye anatamani kumpenda mke wake, kupenda watoto wake, yule ambaye anatamani kumpenda mume wake, yule ambaye anatamani kupenda mambo ya kiroho katika nyumba yake, inampasa kuomba wakati wote. Hiyo ndio silaha pekee ambayo Mungu ametupatia. Hakuna nguvu, hatuna nguvu wenyewe, nguvu za kuzipinga hila za yule mwovu shetani. Kwa asili hatuwezi kusimama kinyume na yule mwovu shetani. Rafiki zangu, katika masaa mchana wale, napenda kuwakumbusha kwamba maombi ndiyo ambayo yatakuwa silaha kwa wale wote ambao watakuwa wakiishi wakati wa mwisho wa kufunga kwa historia ya ulimwengu. Wale wote ambao wanatazamia kuwa raia wa ufalme wa mbinguni ni wale ambao watakuwa watu wa maombi. Asubuhi wanaomba, mchana wanaomba, jioni wanaomba, kama Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego walivyokuwa kule Babiloni, walivyotunza imani zao kwa maombi, ndivyo ambao na sisi ambao tunaishi hivyo hivi leo tutasimama na kutunza imani zetu kwa ajili ya maombi peke yake. Silaha nyingine ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo ambalo litabaki kuwa nuru kwa wanadamu. Wale wote ambao wanatazama imani kutembea katika nuru, kutembea katika nuru iliyotukuka, lazima wapate nafasi ya kusoma maandiko matakatifu asubuhi, mchana na jioni, wajilishe mambo ambayo yatastawisha mambo yao ya kiroho katika maisha yao. Usoma Biblia uko katika hatari ya kuanguka katika giza, hatari ya kuamini mambo ya upagani, hatari ya kutenda mambo ya kipagani, hatari ya kufanya mambo yasiyostahili. Kama usiposoma neno la Mungu utakwenda katika nguvu za giza za yule mwovu shetani. Biblia ni neno la Mungu limejengwa katika unabii. Mungu ni neno ambalo linatufundisha, ni neno ambalo linaturejesha, ni neno ambalo lina nguvu ya kubadilisha maisha ya mwanadamu. Wale wote ambao wanaazimia ndani ya mioyo yao kumfuata Bwana kama Bwana na Mwokozi wao, wakisoma neno la Mungu, Bwana ana transform, Bwana anabadilisha, Bwana anawaumba, Bwana anawafanya kuwa watu wapya. Maandiko ya neno la Mungu yana nguvu ya kumuumba mwanadamu kuwa kiumbe tofauti na yule wa zamani. Kwa hiyo wale wote ambao wanaishi Babylon, wale wote ambao tunaishi katika Babel ya kiroho, lazima maandiko yapate kuwa nafasi kubwa katika maisha yetu. Lazima tuombe wakati wote, kuomba asubuhi, kuomba mchana, kuomba jioni, lazima iwe sehemu ya maisha yetu. Tunapokuwa barabarani, tunapokuwa kazini, tuendelee kuomba, kupaza sauti, ili kwamba hila za yule mwovu shetani tuweze kuzishinda. Na jambo la pili, silaha nyingine ya mwisho, maandiko matakatifu. Soma Biblia, jiepushe kuangalia mambo ambayo yataharibu, yatafifisha maisha yako ya kiroho. Pornography, TikTok, social media zingine zote ambazo zina consume, zinatumia muda wetu mwingi. Kama utabadilisha mtazamo wako, utabadilisha muda ambao una invest, unawekeza kuangalia mambo ya social media, badilisha kuangalia mambo ambayo yatakuwa na kuboresha maisha yako ya kiroho, utastawi, utaongezeka, utaboreka, utakuwa na afya ya kiroho, kwa sababu yale ambayo yana ya mioyo yetu ndio ambayo yanaamua Ukristo wetu, ndio ambayo yanaamua uroho nafsi zetu zilivyo. Rafiki zangu, katika masaa mchana wa leo nawaambia tunaishi katika Babylon, tunaishi katika nchi ya upagani. Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Ulaya, haijalishi uko Afrika, dunia nzima iko katika giza la kiroho, na Mungu anatuita tusimame kutetea imani yetu. Tutawezaje kusimama katikati ya jamii hizi, katikati ya wasomi hawa, katikati ya madaktari hawa, katikati ya wanasiasa maarufu duniani, katikati ya dunia nzima? Tutawezaje kusimama tofauti na wao? Tutaweza kusimama kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakuja kwa kupitia maombi na kusoma neno la Mungu. Mchana wa leo, Bwana akubariki, Bwana akusimamishe, Bwana akuongoze, Bwana akutangulie katika maamuzi unayofanya ya kuamua kumfuata yeye kwa Bwana na Mwokozi wako. Bwana hata kuangusha, Bwana hata kuaibisha, Bwana hata kufadhaisha, atasimama wakati wote kwa ajili yako kama utaamua. Biblia inatueleza juu ya Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego kwamba walidumu wakati wote katika Babiloni. Danieli alidumu, Katika falme zote. Danieli aliendelea kuwa kielelezo, Danieli aliendelea kuwa nuru kwa watu wengine kwa sababu alisimama katika msingi, na msingi huu ulikuwa umejengwa katika mambo ya maombi na kusoma Biblia. Unabii, alisoma Biblia na unabii wote. Rafiki zangu, Mungu wetu atusaidie tunaoishi katika kipindi hiki, ili kutunza Ukristo wetu, kutunza mambo yetu ya kiroho, inategemea muda ambao tunaotumia kukaa miguuni pa Yesu. Inategemea muda ambao tunaotumia kusoma Biblia takatifu. Inategemea tujiepushe na mambo yote ambayo yanaweza kuafifisha maisha yetu ya kiroho. Mambo ambayo unajilisha, mambo ambayo unaangalia, mambo ambayo unatazama wakati wote, mambo ambayo ndiyo ambayo yanakuja kuamua utu wako na kuaje. Yale yote ambayo unayaangalia kila siku, unayatazama wakati wote, movie na vitu vingine, vichekesho na vitu vyote, ndivyo ambavyo vinaendelea kuafifisha maisha yetu ya kiroho. Unajua, tunafanya matengenezo, watu wengine tunafanya matengenezo juu ya ulaji, tunafanya matengenezo juu ya vyakula, tunafanya matengenezo kujiepusha kula vitu visivyostahili. Lakini hiyo hali ya kujiepusha inakwenda pia katika mambo ya kiroho. Inakwenda pia katika mambo ya kiroho, kwamba kama unafanya matengenezo kwa ajili ya mwili wako, kwa ajili ya afya yako ya kimwili, ndivyo ambavyo unapaswa kufanya matengenezo pia katika maisha yako ya kiroho. Lazima uamue kwamba nitakula neno la Mungu, nitajilisha maandiko matakatifu. Bwana ametupatia teknolojia kiasi kwamba tofauti na wakati mwingine wote, kwamba tunaweza kusoma maandiko wakati wote, tunaweza kusikiza mambo maandiko matakatifu wakati wote, tunaweza kusikiza mambo mazuri ya mibaraka wakati wote. Bwana akubariki. Mungu wetu akusimamishe. Bwana akutangulie, akuongoze unapoishi katika nchi ya Babylon. Usikate tamaa, usiogope, usihofu, simama wakati wote kumtetea yeye, na yeye hatakuangusha.